Najua wewe ni shemeji yangu, una mpenzi wako ni mdogo wangu ambaye sasa hivi hayupo hapa na ni ana ujauzito, sio?
Ndio.
Lakini kwa mambo ambayo yalikuwa yanaendelea hapa, yani nipate kujua tu kwamba inawezekana 90% ule ujauzito sio wako.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
E bana mtazamaji, Miraji amefika, ndo huyo hapa. Miraji, nakwaje?
Fresh vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ehe, dada hapa unamfahamu?
Ya, namfahamu.
Labda unamfahamu vipi?
Huyu anaitwa Feti na ni dada wa mpenzi wangu, mimi girlfriend wangu.
Girlfriend wako?
Yes.
Sawa, ana jambo la kukuambia muhimu sana. Kikubwa ni kuombe wewe cool, tulia. Na atakachokuambia msikilize, kwa sababu mwisho wa siku ni kitu ambacho kina maana kubwa sana kwenye maisha yako. Yaani maisha yako yalitaka kuharibika, ila Mungu amefanya muujiza, anaenda kuwa sawa. Inawezekana unielewi, si ndio?
Ya, yaani hadi sasa hivi mimi mnanichanganya kwa sababu alivyonipigia aliniambia na shida na wewe mara moja. Then sikujua kama kuna chochote. Kwa
Basi tumpe nafasi. Dada, wewe muelezee kila kitu pasipo uoga wala kumuonea aibu, yaani yamwage yote.
Shem Miraji.
Yes.
Mimi nimekuita hapa
Ndio.
ni kama vile kuweka wazi kila kitu ambacho kinaendelea. Na nafanya hivi kwa sababu nataka kujipa amani mimi mwenyewe na wewe pia kukupa amani. Najua wewe ni shemeji yangu, una mpenzi wako ni mdogo wangu ambaye sasa hivi hayupo hapa na ni ana ujauzito, sio?
Ndio.
Lakini kwa mambo ambayo yalikuwa yanaendelea hapa, yani nipate kujua tu kwamba inawezekana 90% ule ujauzito sio wako.
Shem, hebu kama unanichanganya kwa sababu ukisema una wasiwasi kwamba sio wa kwangu, yani kivipi na inaweza ikawa ya nani sasa?
Inawezekana usinielewe. Yaani unaweza ukaona ni mtu wa ajabu, lakini huo ndo yani 90% ule ujauzito unawezekana sio wa kwako na unaweza ukawa ni wa mume wangu.
Shem, unajua Shem, kwa vitu sio vya kukutaniana unajua. Yaani yule ni mpenzi wangu mimi na wewe unalifahamu hilo.
Naelewa.
Sasa inakujaje uniambie eti leo hii kitu kinaweza kuwa sio changu? Natumia gharama zangu na unalifahamu hilo.
Naelewa.
Natumia hela yangu, najinyima, afu leo Shem, hapana, sikia. Tuache utani huo, utani bana, hapana.
Yaani Shemu, unavyoona wewe kwamba huamini, na mimi hivyo hivyo nilikuwa siamini, na mpaka leo hii sitaki kuamini, lakini uhalisia kama unaenda kuwa hivyo sasa. Inabidi tushare ili sasa tujue tunafanya nini. Yaani hapa tulipo tupo katika matatizo. Mume wangu ndo kama hivyo unavyokuambia, alikuwa anatoka na mdogo wangu, na hiyo mimba 90% sio yako, ni ya mume wangu.
Kwani hiyo mimba ni ya muda gani? Ni kubwa, ndogo au yani ya namna gani?
Yaani kwa binafsi sina uhakika, labda tumuulize hapo Shemu.
Ni ujauzito wa muda gani?
Kama alivyosema na
Mimi bwana, kwa sababu haya masuala ya mimba ni mwanamke ndo anafahamu. Mimi amekuja kuniambia kwamba ana ujauzito wa miezi 2. Na tangu alivyoniambia, yani ina maana sasa hivi ndo una miezi 2. La hapo aliponiambia ina maana alikuwa tayari ana wiki ngapi? Wiki 2. Ila tangu aniambia sasa hivi ishapita miezi 2. Sasa Shemu anavyoniambia kwamba ujauzito sio wa kwangu, hapo ananichanganya kwa sababu alishakuja kunielezea. Sawa bro, mimi sikufichi bro. Mimi kazi yangu, sawa. Mimi nipo kwenye sehemu ya karakana za kutengeneza mbao hizi nini, masofa, stuli hizi, si ndio? Mimi najinyima pale, sawa, huyu mwenyewe anaelewa. Nakuja hapa naleta vitu sijui na nini nini hivyo mpaka yule mdada katoka. Sasa hivi ameniambia sijui amepata kazi sehemu mpaka ameweza kupanga kile chumba. Ukiwa mimi mwenyewe Kazi aliyoipata anasema yeye amepata kazi, kuna duka la Rasta anauza, yani ameachiwa ni kama duka anauza yeye.
Amepata kazi gani?
Sawa.
Duka la nani?
Sijui ni la nani. Sasa mimi siwezi
Sasa wewe kaka, mtu mpenzi wako ambao umefikia hadi kumpa ujauzito, hujui anafanya kazi wapi? Na hujui kama hiyo duka ni la nani kweli?
Sasa unajua kuna vitu sisi wenyewe watafutaji. Mimi natafuta riziki yangu kwa sababu mimi napata sijui 10,000 kwa siku. Sasa siwezi kumuuliza mtu wewe hilo duka la nani, ataniuliza wewe unataka nini, si ndio? Kwa sababu unajua kabisa wanawake wetu hawa.
Unaishi naye kwani?
Samahani, samahani Shem.
Hapana.
Unasema hujui duka ni la nani?
Ndio.
Na wakati mimi kila nikimuuliza mdogo wangu ananiambia ni wewe na yeye ndio mmeshare hilo duka mmelifungua.
Hapana, mimi mwenyewe sasa shemu, mimi unajua kabisa kiwandani kwetu tunapajua pale. Naweza kupata wapi hela mimi kutengeneza duka?
Unaona kaka?
Yaani wewe alikwambia kwamba hilo duka ni muhusika huyu.
Mimi aliniambia kwamba hilo duka ambalo amelifungua muhusika ni yeye na huyo mpenzi wake huyu hapa.
Ni kweli unahusika kwenye hilo duka?
Bro, mimi ukiona mimi ninapoishi sawa, mimi naishi chumba cha shilingi 20,000 kwa mwezi, sawa.
So
Napata wapi hela ya kufungua duka?
Kwani wewe unaishi naye huyo mwanamke?
Hapana, yani mimi pale huwa siishi naye. Yule amepanga pale, nilimuuliza umewezaje kupata kupanga sehemu kama hii? Akaniambia bosi wake ambaye mwenye lile duka ile nyumba mwenyewe anadai sijui ni nyumba amepangiwa na bosi wake, sijui ni ya bosi wake. Kwa hiyo mimi siwezi kumhoji sana kwa kuwa mimi ikifika muda nataka kwenda kumuona, nalala pale kwake mpaka asubuhi, sioni shida yoyote. Kwa hiyo mimi nimeona tu kama sababu si vijana tunajua tena kwamba yeye pale mahitaji madogo madogo, kwa mfano sio kama anatoa hela nyingi kihivyo labda, ila ni nyingi kwa sababu pale zamani nikijichanga changa 20,000 50 kwa ajili ile, sio yule mtoto wa kike ana mahitaji yake hivyo.
Na mimba unahudumia manake. Kwa hiyo sasa ndio ushaambiwa mimba sio ya kwako.
Sasa hapo yani ukiniambia kwamba sio ya kwangu iko kitu mimi nakataa.
Kwa nini unakataa?
Bro, sikiliza, yule mwanamke yani mimi hapa mimi ndo mwanaume wake wa kwanza, naweza kusema hivyo. Yani sidhani kama yani changanya.
Yaani sikia, yaani wewe nani Miraji, haujaitwa hapa kwamba labda ni kuna ugomvi au haujaitwa hapa kwamba labda kuna mashindano. Tumekuita hapa ili wewe ushirikiane na sisi, kwa sababu dada ana uhakika kabisa kwamba mume wake wa ndoa anaoishi naye hapa ana mahusiano na yule binti ya muda mrefu.
Bro, yani sawa, anachoweza kusema hizo ni hisia, unajua kwenye mahusiano yapo, huenda yeye anahisi, lakini mimi kuniambia eti ile mimba sio ya kwangu, iko kitu nakataa bro. Mimi napigika na ilea kwa uchungu bro. Bro, yani sister, kama yani shame, kama kuna labda tofauti hizo zimetokea huko, yani msinirushie yule ile mimba ni mali yangu, wewe kile ni kiumbe changu kile. Sure.
Shem, labda mimi niseme tu kitu kama hili kwa kujua kwamba uhalisia jinsi ulivyo, kwa sababu hata mwenyewe sitaki kuamini. Sio kama nataka, natamani itokee kwamba iseme hiyo jambo sio kabisa, kwa sababu naumia, naumia sana, natamani
Lakini mimi naamini sisi hapa tunaweza tukabishana mpaka asubuhi. Ukweli wa hili jambo atakuwa nao mwenyewe binti au mume wako kama ulivyosema.
ni kweli.
Kwa maana yake sisi tunaweza tukabishana tu. Sijui umenielewa brother?
Yeah.
Tunaweza tukawa tunabishana ila tusifikie mwafaka. Mwafaka ni wa binti muhusika mwenye ujauzito au mume wa dada ambaye ndo anahisiwa msababishaji wa ule ujauzito. Kwa hiyo wewe kaa upande wa kusema kwamba 50-50, yawezekana ujauzito wako au sio wako. Kaa hapo, ishi humo. Baada ya hapo wewe na sisi tushirikiane kwa pamoja kutafuta uvumbuzi wa hili jambo. Umeelewa?
Haina shida, yani kikubwa na kama yani hii kikubwa mimi ninachotaka nijue ni huo ukweli. Sawa, kwa sababu haiwezekani mimi yani bro, ungekuwa unajua kazi ninayoifanya bro. Kazi ninayoifanya mimi ni ngumu.
Ndiyo kaka, hata kazi yangu mbona mimi ngumu, napitia misukosuko, kila kazi na ugumu wake.
No bro, so kwa yani najitoa kwa yule mwanamke mimi nampenda unajua. Sawa, yani shemu mwenyewe anaelewa. Mimi mwanamke ninampenda.
Kwa hiyo tunashirikiana kwenye hili au tukuache uendelee kulea mimba?
Kwa sababu tayari yani hata mimi sasa hivi mmeshanichanganya. Kwa hiyo kikubwa ni kila mtu anataka kujua ukweli. Yaani mimi ninachokiomba hapo kama vipi tujue tu ukweli ili tuone mimi nafanya nini. Sawa, lakini mimi naamini hizi ni kuna vitu tu ambavyo wakiviweka sawa, yani cha kufanya tumtafute, tutafute tuone tutafanyaje.
Tumtafute binti.
Yes.
Kwa hiyo tumtafute binti au wewe unashauri tufanyeje? Wewe kwa unachoona wewe, mimi nakusikiliza wewe.
Yaani hapo ikiwezekana wote tuwatafute tu, mume wangu na huyo binti.
Tuwatafute. Sasa hatuwezi kuwaleta kwa pamoja. Tukiwaleta kwa pamoja tutawapa nguvu nao kuwa na wingi. Sijui umeelewa?
Yeah.
Wakisha kuwa wengi maanake tutashindwa kuwa manage. Ila akiwa mmoja, sisi tupo watatu na letu ni moja, tunaweza tukapambana naye mpaka tukambana akasema. Sijui umeelewa?
Sasa lakini huyo sawa, tumuite mmoja kwanza, baada ya hapo aitwe na huyo mwingine.
Aitwe.
Yaani tumuite mmoja, huyo binti aitwe hapa, mdogo wangu.
Kwa hiyo tuanze na binti au tuanze na mume wako?
Tuanze na huyo binti tumuulize. Mdogo wangu ndio na
Wewe si una namba yake mdogo wako, mpigie. Mpigie mwambie aje. Usitumie kauli za ugomvi wala za kuonesha kwamba umehamaki. Kuwa mpole. Mwambie bwana mdogo wangu.
ila mimi naomba tu mniweke mbali, mniweke mbali na huyo binti. Hiyo jambo niko kwa.
Ah, wewe hamna shida. Yaani hutakiwi kuwa na roho ya hivyo.
Mimi Mimi yani hapa tutakiwa kufanya vurugu mpaka tutapojua ukweli. Yeah, yani mimi mwenyewe siwezi kufanya chochote mpaka nijue huu ukweli. Kwa sababu hadi sasa hivi mmenichanganya. Yani
Kwa hiyo ukijua kweli kuna kitu umepanga kufanya kibaya,
sijajua, lakini Mungu aniongoze, lakini
mpigie. Ni nani vile una dakika, hamna shida. Simu yangu mimi ipo kwa ajili ya kazi hiyo. Hii hapa. Wewe andika tu namba yake, mpigie. Ukishampigia mwambie tu, mdogo wangu, mimi sijisikii vizuri, nina shida, nataka uje hapa unisindikize hospitali. Ukitumia njia hiyo ya amani, mtu anajua kumbe kuna amani. Ila sasa ukimuita tu mfano njoo, utampa wasiwasi wa kujua naitiwa nini, au kama sijui usitumie kauli zozote za kuhamaki. Be simple, mwambie tu mdogo wangu bana, mimi nina shida na wewe, naumwa, unisaidie kunipeleka hospitali.
Yaani kama nimwambie tu babake amekuja.
Umwambie babake amekuja. Je, akimpigia simu babake kuthibitisha kama kweli amekuja?
Kwa sababu yani ni kiburi. Yani hapa tulipo maelewano sio mazuri. Nikimwambia ninaumwa aje, sidhani kama atakuja.
Sasa ulimwambia baba yake juu ya wewe kutembea na mume wako, baba yake akakutukana na kukusema wewe na sio kumkanya mwanaye.
Ndio.
Baada ya hapo mtoto akahama nyumbani kwako. Huoni kama hapo kutakuwa kuna uhusiano wa hili jambo kati ya baba na mtoto?
Hem, tujaribu.
Sasa huwezi kumshirikisha baba yake, inawezekana ukaribu wa baba yake na yeye ni mkubwa mno. Baada ya kumwambia, akimpigia simu baba yake, baba umefika? Na akasema sijafika, tutakuwa tumeharibu. Kwa hiyo natakiwa hili jambo tulifanye vizuri,
Basi sawa,
wala tusitumie miemko.
Kuna password hapa inatakiwa iwepo.
Password hapa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.